Bwana Ned Sam, hivi katika unavyoenda katika mastudio au show, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwamba ukipanda pale katika stage au pale unapoomba show ya kupanda katika stage?
Ah, changamoto zipo. Kama una show unatokea unaomba mwenyewe, watu lazima wakulingie. Unajua watu wakuvimbia. Na pia tuseme kwamba changamoto sio nyingi, au sio bwana? Ni wewe mwenyewe tu kukaza, kujitoa, ufahamu nini, si unajua? Japo wangu utana changamoto, sijua unajua wanaume ndio kuna changamoto nyingi sana, sio kwenye mziki tu. Hata sehemu zingine changamoto zinatokea. Sasa mwanaume hatakiwi sana kusema changamoto zako unazopitia. Tutakie ndio atakiwa aseme changamoto zake. Mimi nateseka hivi, nateseka hivi. Sasa mwanaume tena mzee wangu unaongea changamoto zako mzee. Kalale nyumbani kama unataka changamoto. Lazima kwanza uwaso, fight na nini. Usione watu wanaiti, watu wamepitia mambo mengi mzee.
Ah,
Yaani mtu unaona usione kafika juu. Ah, yule mbona kavubuka tu, atoboa kavubuka eh. Na wewe vubuka tuone. Kwa hiyo changamoto zipo kubwa, kukaza, kumuomba Mungu, kufight. Hivyo.
Kwa katika kazi kuna kazi.
Eh, kazi kuna kazi mzee wako. Kazi yote ina changamoto. Hata kazi yako ina changamoto, haina changamoto?
Changamoto lazima iwepo.
Sasa kumbe kwa changamoto zipo kokote kule, changamoto zipo. Kubwa wewe amini unachokifanya, fight, muombe Mungu. Eh, ipo hivyo.
Ni stage gani ambayo ulishawahi kupanda ukakutana na msanii mkubwa kwamba ukasema hapa mimi stage msanii mkubwa kapanda, kwamba mimi nikipanda hapa nitamuonyesha show yule mpaka mwenyewe ataelewa kwamba yule dogo katika moja na mbili ana kipaji ndani yake?
Ah, mzee wangu mimi nishakutanaga na msanii mmoja wa Morogoro, Sumado. Yule bwana unajua balaa lake Sumado.
Bado namuelewa balaa lake akishika mic.
Yule bwana sasa, yule jamaa alikuwa anapanga ratiba, anataka kumaanisha Sumado. Sasa mimi nilichelewa, anipigia simu, oh, anapanda Sumado ya nini? Sasa unajua? Nikamwambia angoja nije nianze mimi hapo. Ushanisoma? Ngoja nije nianze mimi blaza, hapo aje apande Sumado. Si unajua ile. Eh, kutokana yule si unajua mkubwa. Ah ah. Wewe kama bibi ngoja anze. Yaani ukianza wewe watu watamtaka Sumado, wako watakuwa vibe sio lile. Kwa hiyo akishapanda Sumado kuna vibe fulani. Eh, ukija kupanda wewe kidogo na kama vile inakupushi, unajua ile. Kasema baridi babu. Mwanzishe huyo mzee wangu. Mimi nafika nje nasikia huko ndani huko babu. Eh, kasema sasa hilo vibe sio mimi ndalimudu kweli hilo leo. Alikuja kushuka naitwa mimi. Ah, watu wanamtaka Sumado mzee wangu. Watu wanamtaka Sumado. Mpaka sasa dakika za mwisho sasa nilipopanda pale nikaanza kuimba imba, sasa watu wanakuja kwenye mstari wakaja wakubali sheria. Kanyosha mikono juu. Eh, bwana sasa leo naweza nikabutuliwa hapa nikashushwa. Sababu bado watu walikuwa wanamtaka Sumado. Ah, Sumado hasira nini? Eh, anakiwasha mimi simpingi Sumado. Eh. Unampata kwanza huyo?
Sumado namuelewa mpata eh.
Ah, wewe wa moto, wewe wa Morogoro. Sijui ana vidude mfukoni, sijaelewa lakini wa moto. Yaani watu wa Morogoro kutana kwenye stage. Ah, jipange mzee wangu. Eh.
Ah, bwana Sumado alipopanda katika stage mwenyewe ukasema leo huyu bwana akishuka ngoja nikajaribu zari, lakini bado ukaona ah,
Ah, noma mzee wangu, yani hiyo noma. Watu wa Morogoro achana nao wale watoto. Watu wa Dar wenyewe wanajua kama watu wa Morogoro. Sijui wanakuja na vitu gani. Wanajua wenyewe, mimi sijui. Sababu kila mtu anaamini kwenye imani yake. Lakini watu wa Morogoro bwana, kwenye stage moja ukutana nao lazima tuseme. Yaani iko hivyo. Eh.
Hivi ni msanii gani wa Morogoro ambaye wewe akipanda katika stage ukiwa chini unaona pale nikipanda pale ah, yani yoyote wa Morogoro ambaye unaona pale huyu bwana akapanda katika stage hata mwenyewe kwanza namuelewa?
Nakutajia sasa kama huyo hapo nakutajia huyo.
Sumado.
Sumado, kuna Sumado, kuna Raizako, kuna Basley, kuna mdogo Keipizo. Chana na hawa watu mzee wangu. Keipizo juzi hapo alitoa ububu hapo, alikuwa okay. Eh.
Nilisikia hizo habari zake ah.
Noma mzee wangu, watu wanajitoa na sasa unakuta kuna watu wakubwa tu wakipanda kwenye stage watu hawana vibe vile, afu mtu mdogo unakiwasha, watu wanaona si unajua.
Eh bwana, sawa kwamba inavyosadiki kwamba watoto wa Morogoro katika show wanakuwaga ni wakali, lakini katika ngoma zao zinakuwaga ni ngumu sana kutembea. Hivyo wewe unaliongeleaje sasa hili swala?
Ah, iko kitu kweli kipo. Iko kitu hata mwenyewe naona, ingawa mwenyewe mtu wa Morogoro, lakini hiyo kitu mwenyewe nakiona kipo, sababu wengi sana kwa hivyo kuta kwenye show wakali, lakini ukimeta studio kuna kipengele wachache sana ambao wanafanya vizuri kwenye stage na studio, wachache sana. Tuwataje majina, si unajua wakataja ile, lakini wachache wenyewe hajijua, lakini idadi nyingi sana sana Morogoro kwa hivyo, yani kwenye show wakali sana, kiu ukienda studio wana sijui, yani sijajua wao wenyewe, sijajua kwa nini, lakini kwa hivyo.
Yeye mwenyewe ni wa Morogoro wewe.
Eh, mwenyewe wa Morogoro vile vile, lakini sasa ndio hivyo, sijakataa Kama sio wakali, wakali. Sasa mwenyewe ni wa nyumbani, siwezi kuwapinga hiyo. Kaka zangu, wadogo zangu wengine, lakini ndio hivyo, yani kwenye show wakali, studio ni mimi kitu cha kuwashauri ni kitu kimoja, sababu mziki unaishi, au sio? Ili ujitengeneze tena baadaye uje kupata tena show, lazima uandae vitu vizuri tena studio. Au sio bwana? Japo kwa usipagae sana show, naitwa sehemu fulani, naitwa sehemu fulani, napata naitwa sehemu fulani. Utakuja kufika sehemu wewe unafanyaje? Yani yako na upepo wako unakata. Sasa natakiwa ubase studio utengeneze vitu vizuri watu wakuone tena. Umeona? Kwa hiyo mimi nachoshauri watu wa Morogoro. Yaani kwenye show sawa fight, lakini sometime wakae wafikirie ngoma kali na nini. Wapige zoezi studio, wafanye tena vitu vikali, waviandae vitu vikali vya kuja kuwa push tena. Wasibase sana kwenye show sana mpaka wajisahau. Umeona watu wadada kwenye show wako wanakiwasha, kienda kwenye studio wanakiwasha. Unaona watu wa Mbagala alivyo. Ukienda kwenye show wanakiwasha, ukija kwenye nani kina Dogo Malo unaona kwenye show wakali, ukiwaleta huku kwenye studio wakali, kina Marume unaona wanakiwasha huku, ukija huku. Yaani iko hivyo. Umeona? Kwa hiyo space sana sehemu moja. Watu wa Morogoro sometimes kweli hiyo ipo studio wachache sana.
Hivi msanii gani wa Bongo ambaye wa daa hapa amekuvutia ufanya naye ngoma, msanii wa singeli fulani yule da, msanii nikipata naye ngoma moja yule da mkali kishenzi?
Ah, mimi kwa wasanii wa Dar hapa namkubali. Yaani kwamba star au kumkubali anajua kuimba, anaimba sana.
Yaani wa singeli tuseme.
Anaimba sana.
Sababu ushasema Bongo unarudi kwa Mbosso pale. Lakini katika singeli ambaye ni jamaa yule kwa melodi zake, mimi yule vile ambaye anatembea naye fresh afu natamani hata ningefanya naye ngoma kwanza.
Kwa kibongo bongo au Balaa MC. Balaa MC anaimba sana. Kuna Balaa MC, kuna Elisha. Ya, anaimba sana. Kuna blaza moja Modi msanii, sijui ni nini lakini anaimba sana. Shansoma. Ukihitaji ngoma kali, ngoma yako hiyo kali. Na imani ukimweka Modi msanii ngoma inakuwa kali. Shansoma. Ukihitaji vitu vizuri kani kama unataka ngoma, ngoma yangu mimi iwe kali. Modi msanii anaimba sana. Ila ukihitaji ngoma yako labda uisikike na nini, ndio hivyo utatafuta kina Dulla Makabila, kina Meja Kunta na nini. Lakini kwenye kuimba kuna watu wanaimba wapo kaka. Sikiza ajua fanya anaimba. Shansoma. Ngoma yangu kitaka niwe kali nikimweka mtu fulani japokuwa hajaenda vile lakini ngoma inakuwa kali. Lakini nikisema sasa mimi nataka niende japokuwa ngoma likiwa baya, wapo ngoma lako baya litasikika sababu tumefanya na mtu, unajua wapo mablaza, ukipata nafasi ya kufanya nao japokuwa ngoma mbaya inaenda, wapo. Ila wewe toa ngoma kali ndo ninakutajia sasa. Kuna Balaa MC, Kuna Elisha hapo, kuna Mwalimu Msanii, kuna kina Muntadi, watu wanaimba, kina Dogo Malo hawa wapo chipukizi wanaimba, ngoma kali.
Elisha.
Unaona bwana, kina Budazoni wapo, kina Chief Kira, wapo wanafanya vizuri. Yeah.